Jana tulipokea taarifa kwa wananchi wema kwamba kulikuwa kumetokea na tukio la unyang'anyi wa kutumia nguvu au silaha, kisu. Majira ya saa 3 tulipokea taarifa kwamba kuna mama mmoja anaitwa Msimu Hassani, kabila Mnyamwezi, miaka 24, ni meneja wa kituo cha mafuta cha Afro Oil kilichopo pale Ipogolo mkoa wa Iringa. Akiwa kazini, kuna kijana mmoja anaitwa Samuel Charles Samuel. Huyu Charles Samuel ni kijana mmoja anayetumika pia anafanya kazi kwenye kituo cha Ipogolo. Majira ya hizo ya saa 3 kuelekea saa 4 aliingia ndani ya kituo cha mafuta ambacho kilikuwa kinasimamiwa na dada huyu ambaye ni Msimu Hassan, akidai anaomba daftari akaandike umeme. Alipewa daftari na baada ya kupewa daftari alitoka. Aliporudi alikuta dada yake akiongea na simu. Dada akifikiri kwamba anasubiri kuna jambo la kumweleza, na ghafla alipomaliza alichomoa kisu ambacho mnakiona hiki hapa. Alichomoa kisu akimtaka atoe fedha ambazo yule dada alikuwa akijiandaa kwenda benki, ikiwa na jumla ya milioni 17, ilikuwa kama milioni 18, lakini akachomoa mkabidhi hizo fedha zote, vinginevyo angemua. Kwa akamkaba, akamfumba mdomo. Baada ya kumfumba mdomo akamwambia atamua, akamwonyeshea kisu. Ikabidi yule dada asarende, amwombe asimuue, akamnyang'anya fedha, kisha akamfungia ndani ya kituo cha mafuta bila watumishi wengine kufahamu, akakimbia. Kwa kutokana na taarifa za wananchi wema, tulipopata taarifa hizo tukafuatilia na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tukamnasa kwenye kizuizi cha Mkonze akiwa ndani ya basi T 165 DAD. Hii ni aina ya Costa, kampuni yasema nani kaona. Kwa mtumia tumemkamata akiwa na fedha hizo ambazo mtaziona hapa, akiwa ameshazipakia kwa mfuko wake binafsi na alikuwa akielekea mkoani Arusha. Sisi tunasema kama tunavyoeleza siku zote, Dodoma tumejipanga. Ukijipanga kufanya uhalifu na hasa unajipanga kupitia kwenye mkoa wetu, ni lazima tukunase. Kwa tumemnasa, tunaye, mahojiano yanaendelea na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani.